Hi guys, welcome to my YouTube channel once again. Hai, leo niko na story, aki na si story nzuri. Inahurumisha lakini itabidi tu nimewaambia. Okay, iko hivi. Mimi huwa nasema kama wewe ni kemboi na unatoa siri za madarara, keep safe location yako. Mtu asiwahi jua unaishi wapi, mtu asiwahi jua unapatikana wapi. Kama wewe unajua wewe tu ni Molive kama mimi na unapeana stori za madarara huku nje, haki ya Mungu, keep safe your location. Keep safe your location. Mtu asiwahi jua unakaa wapi. Then ulimit kutembea tembea, ndio utakuwa safe. Kama utalimit kitu kama hiyo na unajua uko na mdomo kama mimi, we nakwambia utaishi sana. Sasa iko hivi, Senje wenyu kai pole, Senje na kielele vile tunaongea hivi. Senje na kielele, sijui kama mmesikia hiyo story. Senje ako wapi? Senje ako jela. Si tunafurahia juu ananianika, hapana, sifurahii. Ninawaambia tu Senje ako jela. Senje utapunguza mdomo sasa mahali imefika. Mbali na kupunguza mdomo, before utake kufanya kitu, kaa chini ufikirie kwanza. Uliletewa tu story tu ujinga na mtu akikwambia ati mimi nakuanga sijui darara sijui nawatesa, uongo, ukakimbia tu kanianika. Hata ungenitafuta uniulize hii kitu ni ukweli ama ni uongo, we unakimbia tu unaanika mtu, hutaki kujua ni ukweli ni uongo. Leo limekupata sasa. Sifurahi of which pole, nitakuombea Mwenyezi Mungu akufungulie. Lakini ni vizuri nikwambie Senje ufanye vizuri. Okay, story ya Senje iko hivi. Senje hao wasichana wenye wanampelekea information vile wanateswa, alafu Senje anajifanya sasa yeye ndiye anajua kila kitu. Yeye sasa ndiye Red Cross, yeye ndiye anaweza saidia. Sasa Senje jana Thursday. Senje jana Thursday msichana alimpigia simu. Na huyo msichana Senje ni yeye alimconnect kwa darara. Kumbe Senje ukemboisha, mimi hata mnyamaze. Senje yeye ndiye aliconnect huyo msichana kwa huyo darara. So huyo msichana anaishi kwa huyo darara. Kumbe Senje walikuja wakakosana na ule darara juu ya hii kwa nikaanika. Kukosana na ule darara, kumbe darara amekuwa na clutches, amechukia Senje, Senje bila kujua. Lakini Senje akichukia, Senje kinaropokwa tu kinaondoka, kesho kinaenda kuropokwa nyingine. So Senje, huyu msichana mwenye alikuwa ameconnect kwa darara fulani jana Thursday akapigia Senje simu, akamwambia Senje, huyu darara anataka kuniua. Senje na kielele yake kajiangalia, ako na matako kubwa, ako na matiti kubwa, sasa anaweza enda akaenda akapigana na ule darara. Kozi anajua kwa location ya ule darara. Senje ndio huyo akachukua taxi mbio, ndio huyo kwa darara. Senje kumbe amepangiwa. Senje alikuwa amepangiwa na huyo darara. Aka kasichana kaliambiwa kachifanye kanateswa, kanalia, katumie Senje kosi Senje ni yeye alimconnect huyo darara, wakajua tu Senje lazima atakimbia kuja kurescue aka kasichana. We, si kila mtu atakuita kuja unirescue ukimbie. Fikiria kwanza. Senje naye nduru, sijui Senje alikuwa polisi lini anakimbia kwenda kurescue watu huku. Senje na mbio zake ndio huyo mpaka kwa darara. Akaingia. Kumbe hadi walikuwa wamempangia hadi geti hawakufunga. Senje pugu hata mlango hawako wamefunga. Pugu Senje kwa nyumba. Senje kuingia, sema aanze kutandikwa. Senje alinyoroshwa. Senje kunyoroshwa akaenda kunyorosana. Kulikuwa na mwanaume kwa hiyo nyumba. Kumbe mwanaume wa hii nyumba anakuanga polisi na ni mprak Saudi, but anakuanga Saudi, anakuanga polisi. Senje si akasrapu huyo mwanaume. Na huyo mwanaume ni askari. Hey. Sema Senje kutandikwa. Senje alitandikwa. Sikaitwa gari ngapi? Sikakujia Senje. Senje sasa hivi vile tunaongea ako polisi. Senje ako polisi sababu ni kujifanya anaweza rescue watu. Mumuombe atoke ndani. Muombe Senje, Mungu amsaidie. Mungu amsaidie atoke ndani. Kai Senje na kierere yake haisi sikia. Anyway, muombe Senje wenyu, Mungu amsaidie. Mi kwanza hofu yangu kubwa ni sasa hapa kwenye hako chera. Na watu na vile Kemboi huu gonga mtu kila mahali, walikuwa wamemgonga wapi? Kunaweza kuwa amegongwa mahali pabaya na osa polepole hapo kwa chera. Mungu wangu msaidie.
Mungu amsaidie tu. Mimi hata sijui niseme nini. Mimi sijui, yani sijui naweza anzia wapi. Lakini Senje kusema ukweli, audacity ya kubeba taxi ukimbie unaenda kwa mtu ati unaenda kurescue msichana peke yako, we na driver. Na driver anakuacha nje, anaingia peke yake. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi Senje? Na ulikuwa unajua tu vizuri umekosana na huyu darara. Umemwanika vya kutosha vile yeye ni maraya, vile yeye anauza wasichana. Alafu tena unajipepa unajipeleka huko, hata kama uko na nguvu, hata kama uko na matako inaweza piga mtu ikaua. Senje kweli. Senje ujipendi. Senje punguza kielele wewe. Nyinyi marafiki wa Senje, mkipatana na hii video, hebu wenye mko na namba ya Senje kwanza mkimbie mtafute. Hapatikani. Hii kitu ilifanyika jana Thursday. Jana mimi sijakuwa online. Jana Thursday. Sasa ndio nimewaletea hiyo mbea. Na mumpelekee. Wenye mko na namba mconfirm mbio mbio Senje yuko ama hayuko. Senje mmoja, huyu Senje mwenyewe, huyu Senje Mdako. Huyu Senje anaitwa Jemima sijui nani, huyu Senje Mluya anaongelelea. Kama wewe ni rafiki wa Senje, ambie Senje apunguze kielele. Ukiambiwa kitu kaa chini, tulia, chunguza kitu ndio uamke uanze kukifanyia kazi. Mimi wanasema nande again, Senje hata kama unanidharau, wacha niseme tu. Senje hata kama uko na madharau venye unataka, hata kama unajua kuanika, hata kama uko na mdomo, fanya hivi. Kama wewe unaanika madarara, kama wewe unaongea stories za madarara, kama wewe unatoa uchi wa madarara nje, kama mimi, hiyo ndio kazi yangu, mimi siwafichangi. Ficha location yako kwenye unakaa, mtu asiwahi jua kwenye uko. Kama mimi na nimejificha, hakuna mwenye anajua kwenye niko. Lakini Senje amejianika, kila mtu anajua kwenye yako. Senje istira hatoki. Hatokangi hapo istira. Ati sasa wewe ndio kiokoaji sasa, eh? Red Cross ya wamama wa Saudia, eh? Umekimbia unaenda kurescue msichana. Msichana ama ni mama? Huyo ni mama mzima. Na wewe huyu mama wewe mwenye tu unaambiwa ati danganya, danganya tunakupiga, ulie, alafu umuite akuje tumtandike. Wewe uogopi Mwenyezi Mungu? Wewe uogopi Mwenyezi Mungu? Yeye ndiye alikukua kupea connection ya huyo darara akakukemboisha. Yes. Kumbe wewe ulikuwa tu mnauza nyanya nyinyi wote. Senje after kujua mnauza nyanya nyinyi wote, sasa ndio unamuitia sasa mumtandike. Sasa after kumtandika mnapata faida gani? Anyway, tumuombe Senje. Mwenyezi Mungu amfungulie. Kama ni kurudishwa Kenya, arudishwe Kenya vizuri. Kama ni kuachiliwa, aachiliwe, akuje aendelee na kazi. But haezi rudishwa Kenya. Niko sure haezi rudishwa Kenya. Wewe ako na matako kubwa, atapeana kipwenye huko ndani aachiliwe. Ya, wanapeananga, mimi niko sure Senje anapeana tu kipwenye. Apeane kipwenye wakule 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 wamwachilie. Ataachiliwa, acha tumuombe. Kai. Senje kweli. Senje kweli. Mi naomba kama wewe unajua una date askari, aki uende tu Manifua uangalie Senje. Kama unajua una date askari, unajua wewe uko na high chance ya kwenda pale ndani, utaongea na huyo askari wako, uende unifistie Senje. Uende unifistie tu Senje uone kama ako sawa. Watu ni wengi huku nje wanadate maaskari. Nimejaribu jaribu kuongea kwa magroup, wacha tuone kama kuna mtu ataenda at least angalie Senje. Mwenye alituma hii kitu kwa group alisema tusimseme yeye ni nani kosi atatandikwa na huyo tarara. Ndio maana hatumuongei. Na yeye tukijaribu kumsema yeye ndiye amesema Senje ametandikwa na ameitiwa mapolisi, but kitu imefanya Senje akaitiwa mapolisi ni vile amesrap huyo mwanaume alikuwa hapo. Ati huyo mwanaume yeye alikuwa amesimama Senje akitandikwa. Sasa Senje na yeye kupata chances ya kasrap ule mwanaume. Kusrap ule mwanaume kumbe ni polisi, si akaita mapolisi. Senje si amepepwa chuchu. Yaani nyinyi wa Kenya mnakuanga mmeolewa na hawa Wayahudi ndio mkitutandika wanasimama hapo tutandikwe tusiwafanyie kitu mbaya. Anyways, Senje Mungu akupiganie. Mungu akupiganie, lakini saa hii umesoma, utahisi kuficha location yako kwenye unakaa, utapunguza kielele na utajua ni nini unafaa ufanye. Na utajua saa hii before uanike mtu, chunguza mtu kwanza. Before mtu akuite eti kuja unirescue, unajiita sasa wewe ndio mata Red Cross hapa.
Usiende peke yako. Watu hawaendangi peke yao kurescue mtu. Kwani wewe ni polisi? Wewe ni polisi unakimbia unaenda kurescue mtu. Polisi wenyewe wa huku hawaingiangi kwa boma ya mtu. Wewe utasikia kuingia ulitoa wapi Senje? Senje, hii mdomo yako bila nguvu. Anyway, tumuombee hata tukimtoa makosa na asa nyoroso hata hatujui amepiwa wapi. Mungu tu amsaidie haki. Oi Senje, maskini Senje. Kai.